Na leo tunatazama al-isharatu al-asabiyya, kwa maana mifumo ya umeme katika nerves au mishipa ya fahamu. Maadini ya calcium namna alivyoyaweka Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya miili yetu yana mahusiano kutokana na protini za aina mbalimbali. Tumeona miongoni mwa protini kuna protini inaitwa albumin, kwa maana ni ule utelezi utelezi unaopatikana katika nini? Katika damu. Ile ndio protini inaitwa albumin. Nayo hizi protini zina nishati ndani yake, ndizo ambazo zinasaidiana sana na nini? Na maadini ya calcium fi amaliyati taqallusi aladalat, katika utendaji wa kutanuka na kusinyaa katika misuli inayopatikana katika mwili. Calcium ikipungua katika mwili wa mwanadamu, basi huyu mwanadamu ana hatari ya viungo ambavyo vinahitajika kutanuka na kusinyaa vinaweza kushindwa kufanya kazi zake. Sema calcium maanake ni sawa, nasema ni ibara, ni sentensi ambayo inayobeba haya yafuatayo: ana amilin, utendaji, wasitin, ulio katikati, baina badiin, baina ya kuanzisha, wastijabati aljihazi alasabi, na kuendeleza sistimu nzima za nerves au mishipa ya fahamu. Sasa wale dagaa mnaokula wana calcium, mjue. Maziwa mnakunywa nyinyi, kuku ana calcium, lakini utoe ngozi uache usile. Ina asidi inaitwa folic acid. Folic acid ikijaa ndo mtu unaharibika ngozi, alafu unakuwa unajikuna sana, hika inatengeneza muwasho. Kwa hiyo hii ni maadini ya calcium na utendaji wake katika mwili wa mwanadamu. Kitabu ambacho tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Diwan Yusuf Diwan fi ilmi fiziyai al-Quran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea na darsa zetu, na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika darsa yetu ya Fiziaul Quran, kwa maana maarifa ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasisi kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, leo tunaendelea katika darsa yetu ya Fiziail Quran, kwa maana maarifa ya sayansi ya Quran, na leo tunatazama al-isharatu al-asabiyya, kwa maana mifumo ya umeme katika nerves au mishipa ya fahamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Allah subhanahu wa ta'ala wakati anamshushia aya za mwanzo Bwana Mtume Muhammad alimwambiaje? Iqra Bismi rabbika alladhi khalaqa, alimwambia soma kwa jina la Mola wako ambaye aliyeumba. Yani Allah anataka watu wajue mwanzo uumbaji wake ili wamjue aliyeumba, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa sawa. Sasa leo tunatazama al-isharatu al-asabia, umeme, taarifa katika nerves au mishipa ya fahamu. Na hapa tunaendelea katika kutazama maadinul calcium, maadini ya nini? Ya calcium na utendaji wake katika mwili wa mwanadamu. Ukiyajua haya utasema subhanak ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaba annar. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Wanasema wataalamu wa ilmu fizia alquran, wanasema tilka allati laha alaqatun wathiqatun bilburtinati an-nashita wa hiya allati tusaidu ala amaliyati taqallusi al-adalat wa tasmahu lilinsani ila amaliyati naqsi al-calcium fi aljismi falan yakuna qadiran ala alharakati walistirkha. Wanasema tilka, hayo maadini ya calcium allati laha alaqatun wathiqa, maadini ya calcium namna alivyoyaweka Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya miili yetu yana mahusiano ya dhati kabisa, tena mahusiano makubwa kabisa bilbortinat, kutokana na protini za aina mbalimbali. Tunakwenda sawa? Tumeona miongoni mwa protini kuna protini inaitwa albumin. Sawa? Albumin ni aina ya protini ambayo tunaita zalalu dami, kwa maana ni ule utelezi utelezi unaopatikana katika nini? Katika damu. Ile ndio protini inaitwa albumin, ambayo ile protini ndani yake inabeba calcium damil mutaayin. Umeelewa wewe mzee? Inabeba calcium ya damu yenye chembe chembe za iron, za chuma. Ndio maana wewe unakuwa hivyo ulivyo. Sawa? Sasa Allah anasema tujue tusome kwa jina la Mungu aliyefanyaje? Aliyefanya haya, aliyeumba haya, ndio maana yake. Ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu hakikatan, basi jua vile alivyoumba. Bila shaka utamjua Mwenyezi Mungu hakikatan, kwa uhakika wake biidhnillah. Tunakwenda sawa? Haya, hii maadini ya calcium yana mahusiano, tena mahusiano bora na makubwa bilbortinat, na protini za aina mbalimbali, tena annashita, protini zenyewe zenye nishati, zenye umeme. Sawa? Albumin na umeme ujue. We mzee unanielewa? Ina nini? Kwa sababu wakati ile ndio inasababisha damu kufanyaje? Kutembea. Unajua wakati hili linatengeneza damu katika sehemu inaitwa hadbatul kabidi pale kuna vitu huwa vinazaliwa pale. Huwa kuna baki vitu vingapi? Arba ashya, vitu vinne, sawa? Kwanza huwa kuna baki yani damun mu'takir, damu nyeusi. Hii damu nyeusi kanuni yake inakuwa nzito na huwa inavutwa na kitu kinachoitwa tahal, bandama. Sawa? Bandama inanyonya ile damu, nusu kidogo, kiango kidogo kinapelekwa katika tumbo la chakula kwa ajili ya kusababia kusaidia inhidam, umeng'enyaji, na nyingine inachukuliwa inapelekwa katika mifupa kwa sababu ina kiwango cha calcium. Sasa ile hazina inapelekwa mle katika mifupa ili uwe strong. Tunakwenda sawa? Mifupa iwe migumu. Ukikosa calcium mifupa itakuwa inavunjika vunjika. Wewe mzee unanielewa? Haya. Lakini kitu cha pili huwa kuna bakia vitu vinavyoitwa righwatu dam, povu la damu. Sawa? Le povu Allah subhanahu wa ta'ala akaumba kitu kinachoitwa kisun mu'taridu baina almaidati walkabidi, yani kifuko ambacho kilichotengenezwa na yeye mwenyewe aliotengeneza. Nani huyo?
Lakini kifuko hicho kimeungana na ini, alafu kuna kamrija kamekwenda katika sehemu ya tumbo la chakula, mnakajua, mnaita nyongo. Sawa. Sasa hii kazi yake ni kuvuta ile righwatun safra, lile povu la njano linalobaki pale katika nini, katika hadbatul kabi, kwenye ini. Sasa ikishavutwa ile hii damu, sasa kuna wakati inatembea na kiwango cha righwa cha ili povu. Sawa. Kwa nini inatembea na kiwango cha ili povu? Ili povu linafanywa kama mafuta ya kulainisha, haswa katika mishipa midogo midogo, ili damu ipite vizuri katika mishipa midogo midogo. Tunakwenda sawa? Katika mwili wa mwanadamu kuna vitu vinavyoitwa sharayin, kuna vitu vinavyoitwa al-aurida. We mzee, ndo mambo hayo, ujue ndo Uislamu. Sasa we shangaa shangaa. Kwa hiyo hii madini ya calcium haya yana mahusiano bora sana tena ya hali ya juu na protini zenye nishati. Sawa. Wa hiya allati tusaidu ala amaliyati taqallusil adalat. Nayo hizi protini ambazo zina nini? Zina nishati ndani yake, mifumo ya umeme ndio maana yake, ndizo ambazo zinasaidiana sana na nini? Na madini ya calcium fi amaliyati taqallusil adalat, katika utendaji wa kutanuka na kusinyaa katika misuli inayopatikana katika mwili. Yaani kiungo chochote ukiona kina uwezo wa kutanuka na kusinyaa, msuli huo ndo maana yake. Basi calcium inahusika, protini yenye nishati inahusika katika maeneo hayo. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa sawa hapo? Ukhtizai, tuko sawa? Huyo ndo mwanadamu. Na Mungu ndo anasema tumjue mwanadamu, alafu tumjue nani? Tujue uumbaji wake. Tukiujua uumbaji wa Mwenyezi Mungu tutamjua nani? Ndio mambo yako hivyo siku zote, mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo. Sio kusema sema tu rububia, ilahia, alasma wa sifat. Huwezi kumjua Mungu kwa staili hiyo. Mungu anajulikana hapa, sawa? Kwa hiyo kadhalika hii inafanya kazi katika viungo vyote vyenye tabia taqallusil adalat, kutanuka na kusinyaa kwa misuli. Tunakwenda sasa. Si unaona tumbo lako ukiwa unapumua hapo unaona linafanya maana yake taqallus, sawa. Hizi zinapatikana kwa sababu kuna madini ya calcium na kuna protini zenye nishati. Ndio maana tumbo lako ukiwa una hema linafanya hivyo. Mbavu zina uwezo wa kutanuka, kizazi cha kina mama kina uwezo wa kutanuka na kupokea, na mfano dhakari ya mwanaume inaweza kusimama na kusinyaa, ni msuli. Ndio maana yake katika mazingira kama tunakwenda sawa, ndivyo jinsi ilivyo. Sasa Mungu ameumba hayo mambo yote, alafu wewe usijifanye uoni uumbaji wake. Ukiona uumbaji wa Mungu umemuona Mungu, ndio maana yake. Tunakwenda sawa? Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Lakini watasmahu lilinsan, pia madini ya calcium yanampa huyu mwanadamu nini? Ila amaliyati naqsil calcium. Watasmahu lilinsan, anatokewa au inatokea, inamtokea huyu mwanadamu nini? Ila amaliyati naqsil calcium fil jismi, pindi ambapo huyu mwanadamu madini ya calcium yanapopungua mwilini, anaweza kutokewa na mambo mengi sana, tutayaona mbele katika darasa zetu, sawa. Falan yakuna qadiran ala alharakati walistirkha, calcium ikipungua katika mwili wa mwanadamu, basi huyu mwanadamu ana hatari ya viungo ambavyo vinahitajika kutanuka na kusinyaa, vinaweza kushindwa kufanya kazi zake. Na vikishindwa, wewe unafanyaje? Unafililia mbali, kazi yako imekwisha. Sawa? Ndio maana Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, iqra bismi rabbika alladhi, soma kwa jina la Mola wako aliyofanya nini? Aliyeumba. Mungu hajaanza kutangaza tauhidi mwanzo, kaanza kutangaza nini? Uumbaji kwanza. Maanake tujue uumbaji mwanzo ndio tutajua tauhidi ya kweli, ndio maana yake halisi. Ingekuwa tunatakiwa kujua tauhidi mwanzo, ingekuja faalam annahu la ilaha illa Allah, ingekuja hivyo, lakini haijaja hivyo mwanzo. Mwanzo inamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Wakati anashangaa inakuwaje? Khalaqal insana min alaqi. Ehe, haya nikishajua kwamba ameumbwa mwanadamu kutokana na pande la damu, anambia iqra wa rabbukal akram. Soma sasa hii uumbaji, utamkirimu, utamtukuza Mwenyezi Mungu aliyofanya huu uumbaji. Ndiyo maana halisi ya haya maneno. Tunakwenda sawa? Iqra wa rabbuka Al-akram. Sawa? Kwa hiyo katika falan yakuna qadiran, ikiwa huyu mwanadamu yeye atakuwa amepungukiwa na maadini ya calcium, sawa? Calcium imepungua, maanake mwili unapoteza mwelekeo. Ukipoteza mwelekeo, basi huyu mtu anakuwa hana uwezo, yani ile misuli yenye kutanuka na kusinyaa inapoteza utendaji wake. Ukipoteza utendaji wake, basi inawezekana ikawa ni hatari na wewe kufililia mbali na habari yako ikaishia hapo. Tukasema tu alikuwepo mzee Sazo, Allahumma ighfir lahu warham, kashaondoka huyo. Ukisikia hayo maneno ujue yupo kaburini huyo, ndio maana yake. Tunakwenda sawa? Kisha tunasema alkalsium ibaratu an amilin wasitin baina bad'i wastijabati aljihazi alasabi. Tunakwenda sawa? Na tunasema maadini ya calcium ni ibara, sawa? Yani ukisikia ukisema tu calcium ni sawa unazungumzia ibara, yani unazungumzia sentensi hii inayosema nini? Ibara an amili, unazungumzia utendaji, sawa? Wasitin, tena utendaji wenyewe uliokaa mtu kati kati yenyewe inakuwa baina bad'i wastijabati aljihazi alasabi, baina ya kuanzisha na kuendeleza taratibu za system ya nerves, mishipa ya fahamu. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ukikosa calcium manake ufahamu wako pia utakuwa, tunakizungumza mishipa ya fahamu manake unaileta taarifa katika mwili mzima, sawa? Mwanadamu ana hisia ngapi? Ya kwanza an-nadhar, kuona. Ya pili as-samu, kusikia. Ya tatu adhauku, kuonja. Ya nne asham, kunusa. Ya tano allamsu, kugusa. Kuona kwa kutumia jicho, kusikia kutumia nini? Sikio. Kunusa kwa kutumia pua, kuonja kutumia ulimi, kugusa kutumia ngozi. Hizi ndio hisia tano za nani? Za mwanadamu. Sasa katika hizi hisia tano kuna jihazul asabi, nerves au mishipa au system ya fahamu. Je, unapopata jeraha pale katika kidole cha mguu, unajuaje kama nimepata jeraha? Ni lazima utazame? Ndio maana utaona inawezekana ukawa usiku kwenye giza, akaja mdudu akakung'ata tap, unamuona, lakini utasikia nini? Kwa sababu hisia ya ngozi inachofanya inapeleka haraka sana. Ndio anasema maadini ya calcium ibara. Ukisema calcium maanake ni sawa unasema ni ibara, ni sentensi ambayo inayobeba haya yafuatayo: an amilin, utendaji, wasitin, ulio katikati, baina badiin, baina ya kuanzisha, wastijabati aljihazi alasabi, na kuendeleza sistimu nzima za nerves au mishipa ya fahamu. Hapo nanielewa sasa eh? Huyo ndo Mungu anasema iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. So iqra bismi rabbika alladhi la ilaha illa huwa. Akusema hivyo Mungu. Tunakwenda sawa? Tena inda taarudhi lilisaba, pale mtu unapopatwa na tatizo, kakung'ata nge gizani, lakini kinachotokea hapo ni ngozi na ripoti hisia. Ikisha ripoti zile hisia, zile al-usbunat neurons zinazofanya ni kuchukua kama kauli taarifa na kupeleka haraka sana katika ubongo. Ubongo unasema hayo ni maumivu. Ukishasema hayo ni maumivu, maana yake kuna kilichosababisha nini? Maumivu. Hebu chukua tahadhari asije akasababisha na mahala pengine. Ndio wewe unakurupuka pale baada ya kung'atwa na nge, umjui, hujamuona, unaanza kuwasha taa pale hapo, unaangalia kuna ni kitu gani hapa, ili usije ukang'atwa tena. Sawa? Iqra bismi rabbika alladhi, ukiyajua haya unamuona Mwenyezi Mungu amama ainaik, mbele ya macho yako. Tunasema tunakwenda sawa. Kwa hiyo yale mambo ya tauhidur rububia, tauhidul ilahia, tauhidul asma'i was sifat, sawa? Eti ndio ikawa umeishia wewe unajua tauhidi, sio kweli. Tauhidi hakikatan inajulikana kwa wewe kuwachunguza na kuwatafiti viumbe wa Allah, utaona kabisa ukamilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ndo Mungu akiamua kuminya hapa, akisema calcium yangu sitaki iwepo, nani anakaa hapa? Yes, mnakula dagaa wa Mungu. Nani kaumba dagaa hapa?
Sasa wale dagaa mnaokula wana calcium, mjue. Wale dagaa, ongeza dagaa, weka na pilipili kidogo, wana calcium na Mungu kawaumba wale ili tule sisi tupate. Maziwa mnakunywa nyinyi ya ng'ombe, sijui ya mbuzi, sijui ya ngamia, mnakunywa nyinyi, yana calcium ujue. Wewe mzee unanielewa? Yana calcium. Mnakula kuku nyinyi, kuku ana calcium, lakini utoe ngozi. Nyinyi mnakula na mangozi yake, ndio mnapoharibu. Zai unakulaga ngozi ya kuku, uache usile. Sio nzuri sana. Nitakwambia ina lahmadh, ina asidi inaitwa folic acid. Folic acid kazi yake mbaya sana katika mwili. Inatakiwa iwepo lakini kwa uchache sana. Kizidisha tu folic acid ikijaa ndo mtu unaharibika ngozi. Alafu unakuwa unajikuna sana, hika inatengeneza muwasho. Sawa? Na ikizidi sana ni sumu, unafili ya mbali. Kazi yako imekwisha. Ukisikia tu marabuka ushafika kaburini. Mungu atufanyie wepesi.
Kwa kuku wote na ndege wote.
Kuku wote, kuku wote. Nakusudia kuku kwa maana ya kuku. Wewe unataka kusema kuku wa kienyeji ndio toa ngozi tu. Sawa. Sasa na mmoja katika wasomi anasema wakhsha dasaisa fa inna summa fi dasas, ogopa sana vitu vinono vile vilivyo nona nona, kwa sababu siku zote sumu inayoua inapatikana katika vinono vile. Sasa wewe shauri yako, fakamia tu vinono, umekwisha mzee. Na ndio hivyo hivyo jinsi ilivyo, ndio maisha yalivyo. Hata ukimwona mwanamke mnono kanona sana, tahadhari. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza, akasema jiepushe sana kumuoa mwanamke mzuri sana, utajiletea kwanza, utaumwa tu. Itafika wakati utaumwa nini? Pressure. Maana kila kitoka tu hapa yani mitaa miwili sijui atarudi salama. Na bahati nzuri sa Mungu alivyojalia wakiwa namna hiyo hawana khiana. Hawana khiana. Ukimwambia tumependeza, alhamdulillah, umeondoka naye. Mke wa mtu anasahau kama ni mke wa mtu. Ni hatari. Wakhsha dasaisa fa inna summa fi dasas, ogopa sana vilivyonona. Siku zote sumu huwa inapatikana pale paliponona. Naitewa rosti safi kabisa, kumbe mtu kaweka ndio mule. Sasa kunakuwa na mapolic acid mengi, ukila mafuta mengi, matokeo yake unapata mapresha. Baada ya masiku matatu manne alikufa ghafla. Ghafla gani? Wakati ulikuwa unakula kula madude ajabu ajabu. Sio ghafla, mwenyewe tumeamua. Allah tunusuru. Kwa hiyo hii ni madini ya calcium na utendaji wake katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo tukiyajua haya tunamjua Allah subhanahu wa ta'ala haqiqatan, kwa uhakika wake. Ndugu zangu, kitabu ambacho tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Diwan Yusuf Diwan fi ilmi fiziyai al-Quran. Sawa? Kwa hiyo inshallah yule ambaye atakayehitaji kitabu hiki unaweza kukipata hapa ofisini kwetu inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme ya Rab, Mwenyezi Mungu tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Allah. Ikiwa haya tunayosomesha ya Rabbi tunapata thawabu, tunakuomba Mola wetu thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabba alalamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu. Tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako.
Kwako. Ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.